Kama umewahi kuhusika na vitendo vya ufisadi ambapo ulimfyonza Mkenya wa kawaida na kufuja hela za umma, wakati wako wa kutubu umewadia. Kuanzia kesho tarehe 20 Julai, tume ya kupambana na ufisadi KASA imetoa muda wa siku 60 kwa minajili ya shughuli hiyo.
Ni jambo la busara tuwape Wakenya nafasi ya kujitakasa, na kumbuka ya kwamba sheria zenyewe zinaeleza kwa kina ya kwamba wale ambao watatuma maombi, kila mtu atatathminiwa kwa mujibu ya maombi atakayoyatoa, na jambo la pili, majina yao yatachapishwa kwa Wakenya wote, na jambo la pili, la tatu, Wakenya watapewa nafasi ya kueleza kama kwamba wanaunga mkono mtu kama huyo kusamehewa au kutosamehewa.
Utakuwa na siku 60 za kuwasilisha ombi kwa tume hiyo, lakini kutakuwa na masharti yatakayoambatana na nafasi hiyo ya kuomba msamaha.
There are stringent requirements. One, that they must make a full disclosure. Two, that they must make full restitution. Three, that they must pay 12% as penalty for whatever it is that they may have acquired.
Lumumba amekiri kuwa wakili wa Samuel Gichuru anayeshutumiwa na serikali ya Jazi pamoja na Chris Okemo kwa madai ya ulanguzi wa pesa aliwasiliana na KASA kutaka ombi hili la msamaha kuzingatiwa, lakini kwa mujibu wa Lumumba, Okemo na Gichuru hawatosaidika kutokana na kipengee hiki.
Ningependa kusisitiza ya kwamba yale ambayo tunayafanya hapa athiri kwa vyovyote vile shughuli ambazo zinaendeshwa kwa mujibu ya maombi ya serikali ya Jazi.
Sisitizo kutoka kwa KASA ni kwa viongozi kuwajibika na kujitenga ili uchunguzi ufanyike iwapo wanakabiliwa na tuhuma za ufisadi. Kando na hayo, tume hiyo imepitisha majina ya Irene Cheptoo Keino na Charles Kariuki Wambugu wanaotarajiwa kuhudumu katika kamati ya uteuzi wa makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka ya IIEC. Carol Nderi, KTN Leo.